للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Huwa vina majina yake na maana. Ukisema Qur'an, kwa sababu vile inavyokuwa inasomwa, Taurat wamesema maana yake ni sheria. At-Taurah, na Injili maana yake ni bishara. Maana ya vitabu viwili hivi, Taurat bi maana ni sheria na Injili ni maana ya bishara. Wa atainahu al-Injil.
Kwa hivyo kusifiwa vitabu hivi kwamba kuna ndani yake mwongozo na nuru, ikawa kuna mfanano huu mfanano unaashiria kwamba vitabu hivi kiuhalisia kabla havijachafuliwa hivi vitabu, basi vinafanana kwa kiasi kikubwa kwenye misingi yake mikuu ya ibada, misingi yake mikuu ya uluhiyatullah, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, na msingi wa tabia njema na zile akhlaq alfadila ambazo zimethibiti katika pande zote hizi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, Mwenyezi Mungu kwa utashi wake na kwa fadhila zake Allah ametukutanisha tena kwenye kipindi kipya ambacho kina unwani ile ile Albayinat, na mashekhe wetu wale wale. Mwenyezi Mungu naomba ayamudda lahum fi amarihim.
Amin.
Mashekhe, karibuni kwenye kipindi chenu, na ndugu yetu mtazamaji kwa hadhir kuweza kuchukua faida ambazo zitamsaidia katika dini yake.
Shukran.
Ndugu yangu mtazamaji, leo tukianza kwenye aya ya 47 ambayo tulisimama kwenye kipindi kilichopita, lakini hatukuweza kuipa haki yake, na nadhani leo biidhnillahi taala nianze na Sheikh Ali Nasr, liyahkum ahlul injil bima anzalallahu fi. Sheikh, hapa kama kutakuwa na mafungamano yote ambayo nataka kumpa faida ndugu yangu mtazamaji au ndugu yetu mtazamaji, karibu sana.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Taban, liyahkum, aya hii inazidi kusisitiza, kutia mkazo, kutia uzito masala ya kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawa Mayahudi na Manasara walikwenda kinyume na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuachana na mafundisho ya Injili, kwa sababu vile walivyokuwa na hukumu kwa hawa zao na matashi yao katika kile ambacho wanachokitaka. Tumeona huko nyuma katika vipindi vyetu vilivyopita tuliashiria jinsi walivyokuwa wakiona kwamba hii sheria ya Injili haiendi sawa pengine wakati fulani na kile wanachokitaka wao. Kanu idha saraka fihim dhaif aqamu alayhi alhadd wa idha saraka fihim alqawiyu lam yuqim alayhi alhadd.
Adhaif.
Alikuwa akiiba mwenye nguvu asimamishiwi sheria, lakini akiiba na kufanya makosa yule mtu ambaye ni dhaifu, sheria sasa hapo inasimama.
Tarakuhu.
Sasa waliyahkum, hii ni kutilia mkazo au kutilia uzito kwamba wanapasa wapate sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Naam.
Jazakallah khair. Naam, Sheikh Ali. Tukiwa kwenye aya ya 46, 47 hii. Tuingie kwenye aya ya 48. Sheikh, hebu tupe tafsiri tutaka tupate kudadavua baadhi ya haya maneno kidogo. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab.
Naam. Yani Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaja vitabu ambavyo ni vya sheria vya wana wa Israeli, akaitaja Taurati kisha akaitaja Injili.
Naam.
Sasa ameelekea anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaukusudia umma huu ambao umebeba hiki kitabu cha Qur'ani, ambazo Qur'ani ambayo imebeba sheria zilizopita na sheria ambazo zilizomo ndani ya Qur'ani.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Akamwambia wa anzalna ilaika alkitaba bilhaq, na tumekuteremshia wewe kitabu kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi, ambacho kinasadikisha yale yaliyopita, minal kitabi, miongoni mwa vitabu. Nasema miongoni mwa vitabu kwa sababu al-istighraq al-jins, sio kitabu kimoja tu, ingawa Allah yeye mwenyewe hakusema minal kutub, lakini hapa katika lugha ni kuonyesha ni vitabu kwa sababu ni yastighraq jinsi. Muhaiminan alaihi, hali ya kuwa kitabu hiki kimezunguka na kudhibiti vitabu vyote
Na ni shahidi juu ya vitabu vyote.
na ni shahidi vile vile ya vitabu vyote, sababu hata lugha ya Kiarabu hadha muhaiminun ala fulan, maana yake amemdhibiti na anamshuhudia na anampa tazkia kwamba hivyo ni vitabu vya kweli, yani recommendation.
Mashaallah. Naam. Mashaallah.
Fahkum bainahum bima anzala Allah, na wewe nawe mtume wa Allah wahukumu wao kwa yale ambayo aliyateremsha Allah. Wala tattabi ahwaahum, na wala usifuate mapendekezo yao na matashi yao. Amma jaaka min alhaqi, ukaacha yale ambayo yamekujia wewe miongoni mwa haki. Likullin, kila mmoja katika mitume na katika waliopita. Jaalna minkum shir'atan wa minhaja, tumewaekea sheria na mfumo wa kwenda nao katika sheria. Walau shaa Allahu, lau Allah angetaka, la jaalakum ummatan wahida, angewafanya nyinyi ni umma mmoja tu, lakini ameleta ikhtilafu kwa hikma ambayo anaijua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin liyabluwakum fima atakum, lakini awajaribu na kuwapa mitihani katika yale aliyowaletea katika ule utekelezaji mtakaotekeleza. Fastabiqul khairat, nendeni mbele zaidi ya kufanya khairi. Ila Allahi marjiukum, kwa Allah ndio marejeo yenu, jamian, hali ya kuwa nyote. Fayunabbiukum bima kuntum takhtalifun fihi takhtalifun, na halafu atakuja wafafanulia na kuwaeleza yale ambayo ilikuwa mkikhtalifiana.
Naam.
Na
Hapa aya hii imekamilika tayari kwenye aya 47. Hapa kuna baadhi ya nukta ambayo mimi nataka nianzie kuifanyia mudakhala. Katika aya hii Mtume wa Mwenyezi Mungu anaambiwa na Allah. Kuna mambo matatu hapa. Mojawapo, fahkum bainahum bima anzala Allah, wahukumu hao baina yao kwa kile ambacho Allah amekuteremshia. Lakini tunaona katika aya zilizopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa na Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya kama hivi, fahkum bainahum au a'rid anhum. Hata baadhi ya ulama wakaja kusema kwamba hii inawezekana ni mansukh hii.
Takhir mansukh, takhir mansukh.
Ahsante. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba huku kwa sababu Mwenyezi Mungu ambaye hivi fahkum bainahum au a'rid anhum, akafanywa takhir. Huku mbona imekuja amri ya moja kwa moja? Wakasema inawezekana aya ambayo imekuja amri moja kwa moja, inawezekana hii aya ni mansukha. Na hii hapo ndio inafanya kazi. Pamoja kwamba ni eneo ambalo ni kubwa sana, mtu kusema naskhi imefutwa kuna masharti yake.
lakini pia
Asante.
Miongoni mwa nini yake au aridh anhum, yani ahukumu. Maana yake ikitokea hakuna budi, hawataki wenyewe kuhukumiwa na kitabu hiki, aachane nao, aendelee na wanaotaka.
Ndio hivyo, lakini hii ukiangalia huko sema imekuja ni amri moja kwa moja, fahkum bainahum bima anzala Allah. Yani kama vile Mtume Mwenyezi Mungu hana khiari hapa, amelazimishwa. Huku ndo kapewa khiari. Kwa hiyo kuna moja hapo tu wanasema hiyo ni mansukha.
Wapo baadhi ya wanazuoni wanazungumzia kwamba aya hii fahkum bainahum bima anzala Allah, kwamba sasa hukumu kwa Qur'an na si kwa Taurati wala Injili.
Ahsante.
Lakini wakawagawa hawa mahkumin, hawa wanaohukumiwa. Akiwa anayekuja kuhukumiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Muislamu moja kwa moja
Ahukumiwa na Qur'an.
anahukumiwa na Qur'an. Kama atakuwa wanaokuja kuhukumiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametaka wahukumiwe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika dhimmiyin, wale ambao ahlu dhimma wako chini ya Waislamu, wanatawaliwa na Waislamu, wana mkataba maalum na Waislamu. Hawa pia atawahukumu kwa Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa anayekuja ni muahad katika wale muahadin, kwa maana si Waislamu, ni ahlu kitabi, lakini wanaishi na mapatano maalum na Waislamu, kama vile walivyokuja wale ambao ni Mayahudi wale kuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wahukumu. Sasa atawahukumu kwa mujibu wa vitabu vyao inasemaje. Sasa wakikubali wasikubali, hiyo ni shauri yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa hana ameshapitisha kile ambacho alichomwambia Allah subhanahu wa ta'ala.
Itakuwa ameshapitisha.
Lakini aya hii inaashiria baada ya kutaja huko ahukumu kwa Taurati, ahukumu kwa Injili. Sasa hii inaashiria kwamba yale ya nyuma kama yamefutwa, fahkum bainahum bima anzalallah. Lakini baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba hapa itategemea yule anayekuja, yule anayekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo.
Atategemea na yule ambaye mashallah.
Na pia hii aya bado narudi pale mpaka ambiwa aridh anhum, kwa sababu pia kuna aya inaashiria wadhakir bilqurani man yakhafu wa'id.
No.
Iza kwa hana woga wale, lakini Qur'ani wakati mwingine inatawasso ili iwe hamu, maanake inatumia njia za kwamba sheria ifike. Na kama tulivyosema nyuma, kuna wakati mwingine mimbabi ilzami alkhasmi bima iltazama bihi. Sasa unapohukumu kwamba na kitabu chao ni kwamba Qur'ani umekubali vile vile, lakini sasa kwa hoja wale waingie, kila wakiona kitabu chao kimeeleza maneno ni rahisi, maana utasema sawa, lakini sisi Qur'ani yenu hatuiamini, tupe hoja katika yetu sisi. Sasa inakubaliana na hii kauli kwamba wakiwa ni Waislamu wahukumiwe na kitabu ambacho ni Qur'ani, kwamba ile nani ambaye man yakhafu waid ni waumini.
Naam. Naam.
Hiyo pia nayo iko hivyo ndani ya Qur'ani katika mnasaba huu ambao umeutaja.
Mashallah, jazakallah.
Na ukiangalia hata wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuwahukumu kwa kitabu chao, kulikuwa hakuna tofauti kati ya hukumu ya Qur'an na hukumu ya Taurati, hapakuwa na tofauti.
Na Taurati.
Ar-rajm. Naam.
Mashallah. Wanahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' hawaahum wahdharhum an yaftinuka an ba'dhi ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Afahukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukma liqaumin yuqinun. Naam, Sheikh Ali Nasser, katika hii aya 49 hii wanahkum bainahum bima anzala, bado aya zinazungumzia sheria, lakini tuna mapumziko mafupi, kisha biidhnillahi taala tutakuja kuacha. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi, kisha biidhnillahi taala tutarudi baada ya mapumziko haya. Basi baki nasi ili uweze kufaidika na mengi.
Inshallah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum. Mujaddada uhayikum bitahiyya islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kabla ya kwenda mapumziko tulikuwa tukisherehesha aya ya 49 min surati Al-Maida, na ilikuwa mikrofoni ilikuwa nikikabidhi kwa shekhe wangu Sheikh Ali Nassor, mzee wa lugha ya Kiarabu. Mpaka kuna watu wengine wanasema hivi hapa pia pana takdiri hapa. Anasema fahkum baina bima anzala Allahu, yani bimaana inshita, kama kule kule tu, au aridh anhu. Ala kuli hali, tukiingia kwenye aya ya 49 hapa, tukiwa na shekhe wangu Sheikh Ali Zuberi, mzee muhadithi, mzee wa hadathana, fani ambayo watu wanaikimbia hiyo.
Mashaallah. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wanihkum bainahum bima anzala Allahu wala tattabi ahwaahum, utaona ni msisitizo wa aya iliyopita, kuhukumu kwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhukumu kwa kile alichokiteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nahkum bainahum bima anzala. Naam.
Mfumo wetu, maisha yetu yaende kwa mujibu wa alivyotupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tattabi ahwaahum. Hawa watu hawa wa dunia wana kawaida ya kuwashawishi watu wa dini kuachana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafate sheria zao, kwa lengo la kuwapotosha ili wapate kile wanachokitaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tatabi ahwaahum, usifate kabisa matamanio yao, matashi yao. Kwa nini? Ukifanya hivyo watakufitini,
Naam.
watakufanya uingie katika jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala halikubali. Utakwenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ni jambo baya. Tayib, na hii baadhi ya wanazuoni wamejaribu kuzungumza kwamba yawezekana wakati fulani hao wapotofu wakaweza kuwashawishi wacha Mungu wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi kubwa, wakachepuka kidogo kwa ushawishi wao. Kwa hiyo hii ni tahadhari kubwa, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuchepuka katika kutoa hukumu, maana neno hilo kidogo ni gumu.
Naam. Naam. Sawa sawa. Ile kuchepuka, yani lugha imeleta tabu yani.
Ila hawa watu
Kutokana na istilahi ya sasa hivi.
maana siku hizi mchipuko mambo mengine, ingawa maana ni ile ile, maana kuchipuka maana ni kuruka leo nalo kenda kwenye jingine.
Mambo mengine. Naam.
Sasa akiambia huyu ana mchipuko, maana yake yule aliye naye hayuko naye, amemruka, sasa atafuta mwingine.
Ni kweli.
Mashallah.
Kwa hiyo ni tahadhari kubwa sana, kwa sababu hawa watu wa dunia wawe ni matajiri, wawe watu wenye vyeo, wakati wote hufanya mambo mbalimbali ya kuweza kuwashawishi watu wa dini waweze kuachana na kile ambacho kilichopo kwenye kitabu, wafuate matashi yao, na hili ni tatizo sana.
Yuriduna yamilu mailan adhima, tamilu mailan adhima.
Na pia kuonyesha kwamba wallahi hatari iliyoko, Mayahudi watu wa fitna sana.
Ni kweli.
Pamoja na kueleza kwamba watu wa dini waache mambo yao, lakini pia wao ni watu wa fitna, ndio yani siku zote wao hawalali, wanafikiria kwa nini dini iko katika mstari tu, watoe watu kwenye mstari, na utakuta mbele wahdhar hum an yaftinuka,
Ayaftinu.
Yaftinuka an baadhi ma anzala Allah.
naam, tahadhari katika hayo wanayoyafanya, huenda wakakufitini wewe.
Naam.
Anaambiwa hivyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ni mbabi aula.
Si ndio hivyo nasema hivi, ukiwa kiongozi kama huyu aambiwa hivyo, sisi madhaifu ndio mbabe au la hakika.
Ni babi aula, babi aula.
Seuze sisi
Wallahi kweli.
Kwa hivyo ndio unaona hapa baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'dhi dhunubihim.
An yusibahum
Kiapa nyongo wakikataa kuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, elewa basi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka waadhibu wao kwa sababu ya makosa yao waliyofanya. Hao tena kama ile msemo wa Kiswahili unavyosema, sikio la kufa alisikida.
asikida. Naam Sheikh, hapo najua utakuwa kapu lako kubwa kuliko makapu yetu. Hebu tupe hazina tufaidike sisi na wafaidike na ndugu yangu au ndugu yetu mtazamaji pale. Jungu kubwa hilo bwana.
katika nini sasa?
Hii aya sababu tutaka tuingie kwenye aya ya 50 hapa. Kabla ya kuingia, kama una jambo atakao tupachike hapa kidogo.
Naam, labda la kusema ni kwamba hii dini mpaka leo hatusemi jambo moja limeondoka. Dawa lazima iwe na uslubu alhiwar,
Asante.
yani namna ya mazungumzo na kualiji kadhaya na kutoka kwenye matatizo ya kadhia. Utakuta kwenye aya hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ni hukumu ya Allah, lakini saa nyingine amepewa kama khiari. Msisitizo wa aya upo, lakini mwisho kaambiwa wa intawallaw, kama watapanyongo. Na hii mpaka leo hatusemi ni mansukh. La ikraha fi din kad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, kwa maana wewe umeshafikisha, wama alaika illa albalagh, hakuna kwa kuweza kufikisha, lakini wao wameng'ang'ania, hawawezi, hawataki.
Min al-ghayb
Ni kwamba watu hawa sasa washaandikiwa vingine watakawaadhibiwe. Sasa na wewe katika dawa yako isiwe una lazima, kwa sababu wewe humiliki kuwaongoza wale. Na zikaja pia aya nyingine nasema innaka la tahdi man ahbabta walakinna
Lakini
min Allah man yasha
Allaha yahdi man yasha. Ingawa kuna mahimizo ya kwamba wa innaka la tahdi ila
ila tariq
sirati
siratin mustaqim.
ila sirat mustaqim.
mustaqim.
Sasa hidaya ile ni hidayati irshad, wewe uongoze watu, na sisi duati tuwe na uslubu wa hiwari kwamba kazi yetu ni hidayati irshad, tuongoze watu. Ama taufiki iko kwa Allah. Hata kama babako kama hataki, isiwe wewe mtukana.
Tawfiq. Sawa.
Hapa hakufundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aanze kuambia nyinyi majahili wapumbavu, mimi nasema maneno ya Allah halafu huyasikilizi, wakati Mtume mwenyewe kawaambiwa fa in tawallau, maana yake achana nao, kwa sababu hawa tena tayari watakawaadhibiwe.
Siogopi mtu mimi. Allah. Allah. Allahu akbar. Afa hukma aljahiliyati yabghun. Tumalizie hii aya sababu tutakuwa tumesimama sehemu nzuri, tulianza ya alladhina amanu na matukio. Afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukma liqaumin yuqinun. Katika baadhi ya lataif wasema jahilia imetajwa katika maeneo manne. Eneo la mwanzo kama ni eneo la kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya kuhusu riziki, yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya. Kuna baadhi ya watu wana hofu na riziki mpaka wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya. Mwingine yuko kazini lakini anaogopa kustaafu. Wewe mimi nikistaafu wafanya mchezo hivi. Kwa hiyo hii ni moja katika dhana ya jahilia ya kumdhania Mwenyezi Mungu vibaya, sababu imetajwa katika eneo la riziki.
Pia kwa hawa dhanna aljahilia, kwamba aona kwamba huu Uislamu si kitu cha kukifuata, labda waweze ukafutika au Allah hawezi kumnusuru mtume wake.
Hapa Allahu akbar. Allahu akbar. Pia katika ahsante. Hapa kuna dhana aljahilia katika hukumu. Afa hukma aljahiliyati yabghun. Kwa hiyo sheria, kanuni, mfumo ikiwa haina mlengo mzuri wa kuweza kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu inahesabika ni hukumu aljahilia.
Jahilia.
Eneo la tatu ni jahilia kwenye mavazi.
Pale Mwenyezi Mungu alipoambia kwamba msitoke kama wanavyotoka wanawake jahiliyatul ula,
Wala tabarrajna tabarruja jahiliyatul
tabarruja aljahiliyatul ula. Kwa leo ni moja katika jahilia.
Msijifungue kuambia wanawake msiwe waziwazi, yani atabarruj
Ahsan.
wazi.
bizina ni kwamba zile sehemu nyeti zikawa ziko wazi, kama ule ujinga watu wa mwanzo.
Zikawa ziko wazi. Mashallah. Mitindo, mafashion ya mavazi ya uchafu inahesabika ni. Alafu kuna
Kama leo watu hata wanawake, kumbe waweza ukamuona ana mahijabu, kumbe ana suruale ya modo, yani kwamba imepasuliwa, sijui yale mapaja yale naye ameweka ndani, ataka kumuonyesha nani? Kwamba nikana kwamba avaa alafu akienda kuviwanja tupilia mbali baibui, ambia jamani, nione nilivyo, muipate pate.
Allah Allah
Na yote ni katika jahilia hiyo.
Jahilia ya mavazi hiyo.
ya mavazi
Yani sasa hivi ni tumeonjwa na kuiga.
Kabisa.
Latattabiuna sanana man kana qablakum, mtafuata menendo yaliyokuwa kabla yenu. Hadhwa alqudha bilqudha, shibran bishibrin, bega kwa bega, shubiri kwa shubiri. Hata lau dakhalu juhra dhabin la dakhaltumuhu, hata wakiingia shimo la mburukenge mwaingia.
la dakhaltum.
Ndio sasa hivi. Sasa hivi maendeleo haigwa hata mwimbaji. Diamond ana mashanga 100 hapo ina msalaba.
Ana na kipuli sasa.
Na alafu ambaye ni Muislamu, lakini watu kwa vile Diamond kavaa, ana kipini nao watu wapeni pini, ana kishaufu na wanaume nao waiga kishaufu, ana hereni, unakijua kishaufu.
Ana kikuku.
Ngoja nikuulize, lakini ngoja tumalizie Sheikh kwa kuhusu hii jahilia nyingine, jahilia ya ukabila na taasub al-qabali.
Allahu akbar. Taasub jahili.
Hamiyat al-jahiliya ambayo imetajwa katika sura al-Fath. Kwa leo jahilia nne hizi ni hatari sana, lakini ambayo inawezekana kubwa.
Pia kwa sasa kuna jahilia nyingine, yaweza kuwa ameiona haki lakini ana jahilia madhhab, kwamba mimi siwezi hata nini, siwezi nikamwacha, au hata nini siwezi nikaacha shekhe wangu, na haki ameiona waziwazi.
Allahu. Ahsante Sheikh, twende sasa kishaufu na nini, maana baadhi ya jahilia ambayo zipo hizo.
Huo jahili kubwa kabisa kabisa.
Sasa hivi kuna vitu vimezidi, hata mimi sivijui. Mimi nilikuwa najua hiki hapa cha juu ni kipini, kishaufu niko chini ya pua hapa, chatiwa na lozi kidogo. Mwanamke alikuwa kizamani apendeza, mshaona eh? Halafu sasa hivi kuna cha mashedo kiko hapa, kino cha lipstick chengine kiko chini hapa.
So.
Almuhimu mambo ya kuchungu mzima. Ingawa kulikuwa na khilkhal na mafurungu ambayo yako miguuni kama vile ya Kimasai, yote ilikuwa mwanamke avishwa ile kama dhahabu, yaitwa mafurungu, mpaka kwamba walikuwa wana kumbe ushetani huko siku nyingi pia, wanawake wakipita wakienda vyooni ambao ni sehemu za mapori na nini, wakiona wanaume hupiga miguu chini ili wasikie huyu mwanamke amejaza kiasi gani.
Mafurungwa.
Allah akawaambia wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna, msipige miguu ili ikataka ijulikane kwamba wewe umeficha nini.
Allah liyulama ma yukhfina min zinatihinna. Ahsante.
Kule kupiga mguu pia katika uchi.
Umeficha nini? Allahu akbar. Shekhe, tumwage ndugu yetu mtazamaji, naona wakati umetupa mkono.
Allah.
Biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini kumalizika kwa hichi ndio fursa ya kukuandalia kipindi kingine. Dumtum ala khair wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na sehemu kubwa aliyoiangalia kwamba baadhuhum awliya baadhi, moja ni katika dalili alizozitumia.
Kasema alkufru milla wahid, ukafu.
Ahsant. Pamoja Imamu Maliki asema hapana, kwamba la, asema la tawaruthu baina ahli millatayn, watu wa mila mbili kila mmoja hakuna kurithiana, kwamba manasara wako kivyao, mayahudi wako kivyao. Kwa hiyo ukiangalia kwamba kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuviita ni vidogo au kwenye aya vimekuja, lakini wanachuoni wanafanya istinasi, anakwenda kwenye masala ya mbali sana.
Mayahudi walikuwa na akili ndefu sana, yaani wanakaa alafu wana vision ya mbali.
Na hii
Hata hii kuzongazonga sasa hivi katika wakati wa leo ukaona kwamba Waislamu waonekana ni wabaya, Uislamu ni dini mbaya. Wanajua kwa hakika kwamba ni dini ya haki, lakini waogopa huko kuzongwazongwa baadaye kwamba hao manake wao wana habari kwamba iko siku Uislamu utasimama.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum.